Juzi tu mwezi wa 12, wakati wengine wanapambana na mambo ya sherehe za Krismasi, japo watu wengi hawakujua, wachache tu waliokuwa wananifahamu walikuwa wanaelewa, lakini nilikuwa napambana kuchomoka tu kibishi kibishi namna hiyo. Lakini nakumbuka wiki iliyopita nikakaa nikamwambia Mungu, pamoja na Jumatano kadhaa mnaona nasimama hapa, nilikuwa nikija hapa namwambia Mungu nishike mkono, maana ukiniacha leo habari yangu imeisha. Ile Alhamisi, Ijumaa ujuzi usiku tulikuwa kwenye sala na watu fulani. Kwa na sala fulani tulipomaliza, ndani mwangu nikasikia, hebu nenda kule Kanaani. Wangapi wanajua kile kituo chetu cha Kanaani kule Kisongo? Mungu akubariki. Siku moja tukipata nafasi kama kituo tutapanga, tutakwenda pale. Tutaenda kufanya hija kule. Tufanyie mkutano kule. Nikamwambia Mungu, sasa ninafanyaje? Sauti ndani yangu ikaniambia, unapaswa kuondoka hapa uende mpaka pale kileleni. Nikamwambia Mungu, inawezekanaje? Nikamwambia, mbona Mungu unacheza na akili yangu? Nikabishana na ile sauti mpaka saa 3 asubuhi. Na kitu kaniambia, leo usipoondoka habari yako imeisha. Nikashindwa kuelewa. Nikamwambia Mungu, kwa neno lako nitakwenda. Nikachukua dawa yangu nikameza, nikamwambia Mungu, sasa mguu wangu, mguu wako, nikasali sala ya Yabezi na nikanyanyuka. Nimetoka nyumbani kwangu saa 3, nikafika kilele kwa mguu, nikafika kileleni ile saa 9 kamili on the dot pale kileleni kutoka nyumbani kwangu. Nilipofika pale nikamwambia Mungu, kama ile sala ilivyozungumza ya kwamba Yabezi alichokiomba kimekuwa, na mimi ninaamini kwangu ligonjwa hili, liteso hili nimeliacha kwako msalabani, na naondoka hapa na roho ya maongezeko. Haleluya. Kutembea masaa 7 sio mchezo. Nimerudi nyumbani nina nguvu kuliko unavyofikiri. Sikuugua mahali popote, na mpaka leo ukiniona ninamtukuza Yesu kuliko unavyofikiri. Maana Mungu amenivusha pabaya mno. Namuuliza Mungu, kulikoni? Kulikoni mambo haya? Mungu akazungumza na mimi kitu kibaya sana. Mwezi wa 12 baba yangu aliugua. Mwezi wa 12 kaka yangu aliugua. Kaka yangu nayemfuata akaugua. Dada yangu akaugua. Na mimi nikaugua. Familia nzima tukaugua. Alafu magonjwa ambayo hayaeleweki. Niko pale tunamuuliza Mungu, kulikoni? Akaniambia, kama sio kusimama leo ndugu zenu msingekuwa duniani. Haleluya. Haleluya. Kwa unavyoona tumesimama hapa, kinachotusaidia ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiongezeka, uharibifu unaongezeka. Lakini Mungu anakuinua zaidi. Nami nakuombea kwa Mungu, hapo unakopitia Mungu akakuinue zaidi katika jina la Yesu. Lakini nisikilize vizuri, lazima ifike mahali ujitoe muhanga. Mwangalie mwenzako, mwambie jitoe muhanga. Nikafikiria mwezi wa 12 nimetumia karibu 800,000 kujitibu peke yangu. Karibu 800,000 nimemaliza. Nikamuuliza Mungu, naenda wapi? Kumbe ni roho ya kuchelewesha ndani yake, ikiendelea zaidi na roho ya mauti inaingia ndani. Sasa kuna watu wengi roho za mauti zimeingia ndani, wanafikiri ni kitu cha kawaida tu. Kumbe roho ya kuchelewesha, roho ya mauti imetafuna. Nisikilize, hii roho nina uchungu naye kuliko unavyofikiri katika jina la Yesu. Hivi nazungumza na mtu anayenielewa mahali hapa? Nazungumza na mtu anayenielewa mahali hapa? Ndio maana kwa usipoishughulikia itakushughulikia. Na mimi ndio maana leo nimekuombea kwa Mungu, na unaomba umesimama umeomba ili Mungu akuongeze ili kikaeleweke kitu mahali. Na kuanzia wiki hii kuna kitu kinaeleweka mahali katika jina la Yesu. Sasa unisikilize vizuri. Siku ya leo tunaanza mfungo. Tunaanza mafungo. Mwambie mwenzako tunaanza mfungo. Wangapi tuko tayari kwenye mfungo? Unaweza usielewe lakini utanielewa mbele ya safari.
Tunaanza mfungo kwa kusafiri na hii sala ya Yabesi. Amina, watu wa Mungu. Tukiombea nini? Siku ya kwanza nilikwambia ya kwamba Mungu alizungumza na Musa akamwambia, nikusanyie watu 70. Nikusanyie watu wangapi? Uwalete hemani, na mimi nitatoa sehemu ya roho yangu, nitaweka wapi? Ndani yao. Sasa mfungo huu tunaenda kumuomba Mungu atusaidie na hao watu ambao Mungu alimwambia Musa atafute watu 70 ambaye ataachilia roho yake ndani yao, ili kazi ya Mungu wanayoifanya waifanye pamoja. Na wewe Mungu akusaidie. Kuanzia sasa nenda kaangalie watu ambao unaona kwenye historia ya maisha yako wanaweza wakawa msaada kwako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Watu hao ukawaandike. Hebu naomba karatasi. Watu hao, leta tu daftari, ndio. Asante. Andika watu hao, watu wako unaowajua, watu hawa. Namuomba Mungu watu hawa wawe sehemu ya kunibariki mimi, wawe sehemu ya kusafiri pamoja na mimi kiroho, kimaisha, kiuchumi, kila eneo la maisha yako. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Na watu hao sasa, wiki hii ndani ya siku hizi 7 tunaanza kuwaombea hii sala ya Yabesi, Mungu akawaongeze na Mungu akuongeze kadiri Mungu anavyowaongeza wao, na wao Mungu aachilie neema ndani yako, waje kwako na wewe wakuinue tena katika jina la Yesu.